Kazi yako mbele, Mungu aje baadaye. Ni lazima ujifunze kuweka Mungu kwanza. Ni lazima ujifunze kuweka Mungu kwanza ufanikiwe.
Je, wewe ni wakili wa Mungu au wakili wako ni wa shetani?
Matoleo yako na matendo yako yanadhihirisha wazi. Huwezi weka kazi yako mbele, Mungu aje baadaye. Ni lazima ujifunze kuweka Mungu kwanza. Ni lazima ujifunze kuweka Mungu kwanza ufanikiwe. Mtolee Mungu kwa ukarimu, usiwaze yale unayotaka, uijaze ghala na chakula, mengine yote anayatambua. Mtolee Mungu kwa ukarimu, usiwaze yale unayotaka, uijaze ghala na chakula, mengine yote anayatambua.
Mbona wewe unafanya kazi bila kuhusisha Mungu?
Huwezi jitenga mbali na Mungu Baba unapoifanya kazi. Ujue kwamba mafanikio yetu yako mikononi mwake. Ni lazima ukumbuke, si kwa akili zako, ni lazima ukumbuke, sio kwa nguvu zako, ni zake Mungu.
Mbona wewe unafanya kazi bila kuhusisha Mungu?
Huwezi jitenga mbali na Mungu Baba unapoifanya kazi. Ujue kwamba mafanikio yetu yako mikononi mwake. Ni lazima ukumbuke, si kwa akili zako, ni lazima ukumbuke, sio kwa nguvu zako, ni zake Mungu. Mtolee Mungu kwa ukarimu, usiwaze yale unayotaka, uijaze ghala na chakula, mengine yote anayatambua. Mtolee Mungu kwa ukarimu, usiwaze yale unayotaka, uijaze ghala na chakula, mengine yote anayatambua. Mtolee Mungu kwa ukarimu, usiwaze yale unayotaka, uijaze ghala na chakula, mengine yote anayatambua. Mtolee Mungu kwa ukarimu, usiwaze yale unayotaka, uijaze ghala na chakula,